Sekta pana ambayo kwa serikali peke yake haiwezi kumaliza changamoto zote zilizomo kwenye elimu, lakini pia haiwezi kubeba jukumu la kulielimisha taifa peke yake. Sasa inapotokea watu binafsi, taasisi za kidini zikibeba jukumu hili, maana yake linabeba dhima nzito ama inaisaidia jukumu kubwa serikali yetu. Na kwa sababu hii basi nichukue fursa pekee kumshukuru Shekhe kwanza kwa ajili ya uwekezaji mkubwa ambao wameufanya, lakini kubwa zaidi linatoa ajira kwa Watanzania wenzetu. Hebu fanya imagination walimu waliokuwepo hapa. Serikali jukumu lake ni kuajiri, lakini serikali haiwezi kuwaajiri Watanzania wote. Sasa wakitokea watu wengine wakiwekeza na wakatoa ajira kwa Watanzania, basi imeisaidia kwa kiasi kikubwa serikali. Lakini haya matokeo tunayoyaona ambayo tumekusanyika kwa ajili yayo, hakuna kitu kinachokuja hivi hivi bila ya jitihada. Sasa shekhe amewekeza hapa, na sio kuwekeza kama tunavyoziona taasisi nyingi za Kiislamu. Shule nyingi zinayumba za Kiislamu. Mimi miongoni mwa shule ninazozisimamia ni shule za Kiislamu hapa Temeke, lakini shule hizo ni tofauti na Al-Hikma. Al-Hikma unaona kabisa kuna seriousness ipo hapa. Kwa hiyo haya matokeo tunayofurahia leo hayakuja kwa bahati mbaya, ni uwekezaji wa seriousness kabisa aliyofanya shekhe na taasisi Al-Hikma. Kihakika kwenye hili tumpongeze. Lakini jambo la pili, nitoe pongezi pia kwa walimu wenzangu. Kihakika walimu wanafanya kazi nzito mno. Kwanza kazi wanaoifanya ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, inaonyesha ni kwa kiasi gani shekhe pia kawekeza kwa walimu. Shule zetu nyingi za private hasa za Kiislamu hazipati matokeo mazuri kwa sababu hatuwekezi kwa walimu. Mkuu wa shule wa Al-Hikma Boys kasema, katupa ushahidi hapa kwa matokeo haya tunayoyaona ni kwa sababu shekhe akiwa ni kiongozi wa Al-Hikma wamewekeza kwa walimu. Hongereni sana walimu wenzangu kwa kazi nzuri yenye kuonekana. Mara nyingi kazi zetu walimu hazionekani. Ni mara chache sana ukimwona mtu kama shekhe hapa kaitisha kongamano kama hili kwa ajili ya kuwapongeza wanafunzi na walimu. Ni watu wachache mno wanaofanya hivyo, lakini mara nyingi kazi zetu sisi hazionekani. Sawa sawa na wale wapishi wa hotelini, mashefu. Ukiletewa chakula mezani hotelini kikiwa kitamu kubwa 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 sana, utamsifu waiter kwamba chakula chako kizuri sana, lakini mpishi wala kumuona humuoni. Lakini la tatu, niwapongeze wanafunzi wangu kwa matokeo haya ambayo sio mepesi kama tulivyokusanyika hapa. Hamkuyapata kiulaini laini. Hongereni sana watoto wetu. Na ningetamani hawa wanafunzi wote 160 wa Al-Hikma Boys na Al-Hikma Girls, imani yangu mimi watapata nafasi za kwenda kidato cha 5 na 6 cha serikali wote.
Niwashukuru walimu wetu wote wa shule zote hizi, kuanzia wakuu wa mashule, wakuu wa taaluma, walimu na watumishi wote kwa ujumla kwa matokeo haya mazuri. Hakika mmetuheshimisha sana na kuinyanyua jina letu. Tunamwomba Allah awalipe kila la heri. Sote tunafahamu ya kuwa elimu ya sekondari kidogo ni ngumu kuliko elimu ya primary. Mitihani ya kidato cha 4 form 4 ni mitihani migumu kuliko hata mitihani ya darasa la 7.
Na ndio maana Mwalimu Hamis Togwa, mwenyekiti wa Umoja wa Shule za Sekondari za Kiislamu Tanzania, amesema ya kuwa Al-Hikma Boys imekuwa ni shule ya pili katika shule za Kiislamu Tanzania nzima, na akataja ya kuwa imepitwa na shule ya Shamsia tu ndio imekuwa shule ya kwanza. Ziase shule zetu zote nne ziendelee kufata sheria, kanuni, taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika Wizara ya Elimu, TAMISEMI na sekta zote. Niendelee kuambia walimu wangu na watumishi wote wa Al-Hikma Primary, siku zote tunahitaji shule bora yenye nidhamu bora, tabia njema zilizo bora, maadili mema, ufaulu wa kiwango cha juu kabisa, bila ya kufanya ghushi, uongo wala udanganyifu, kwa sababu katika Uislamu ni haramu mtu kufanya janja janja katika mitihani au katika kila jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ghashana falaisa minna, atakayefanya ghushi, udanganyifu kwenye jambo lolote lile, huyo hayuko pamoja nasi. Mtume Muhammad amemkana, amemkataa yoyote ambaye maisha yake ni kughushi, udanganyifu katika maisha yake. Kwa hiyo walimu wetu, hakuna kisichowezekana juu ya chini ya jua. Man ijtahada wajada, atakayejitahidi atafanikiwa. Wa man zaraa hasada, na atakaye lima atavuna. Na jitihada lazima ziwepo. Na taasisi ya Al-Hikma Foundation ni taasisi ya kidini inayoongozwa na wanawazuoni wa Kiislamu kuanzia Sharif Abdul Qadir kama rais na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mpaka wasaidizi wake wote. Kwa hiyo walimu wangu, endeleeni kupiga kazi, endeleeni kufundisha kwa dhati. Tusitegemee kufanya chochote ambacho ni kinyume na sheria ya dini na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa kuwahi kutokea tangu shule hii ya wasichana ilipokuwa chini ya usimamizi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation mwaka 2014. Malengo yetu kwa hakika ni kupata Division 1 and 2. Sisi tumefikia 99%. Remember, kumbuka hii ni shule ya day. Hii ni shule ya day. Ziko shule za boarding ambazo huenda hazijafika hapo sisi tulipofika. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake juhudi imefanyika. Tafsiri yake kila mmoja ametekeleza wajibu wake.
Tunaipongeza Al-Hikma bisuratin khassa, tunampongeza Sheikh Kishki kwa kuiongoza Al-Hikma kutengeneza watu wafaao. Allah awabariki katika hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Abdullahi Salim Khamis, ni mhitimu wa Form 4 Al-Hikma Boys 2022. Nashukuru sana kwa usimamizi mzuri wa shule za Al-Hikma na kutupa malezi ya elimu ya dini na elimu ya akhera. Nimefanikiwa kumaliza hapa na naahidi kuwa ujuzi wangu nitaenda kuutumia vizuri katika kuinua umma wa Kiislamu na kuendeleza nchi yangu.
Na feel vizuri kwa sababu nimepata ufaulu mzuri, nimefaulu na marafiki zangu, tumetokea wakati mgumu na sasa tunafurahi vizuri.